Hali gani ndugu msikilizaji, ni matumaini yangu ukiwa mzima wa afya leo, ikiwa ni Mei 23 siku ya Alhamisi asubuhi, tutaangazia habari kubwa zilizopewa kipaumbele kwenye magazeti nchini Tanzania kwa kuangazia kurasa za mbele na kurasa za nyuma za michezo na burudani. Na leo tutaanza kuliangazia gazeti lako la Mwananchi kwa asubuhi ya leo kwenye habari kubwa kupewa kipaumbele. Inaanza na habari inayosema Dr. Mwigulu, ukwepaji kulipa kodi ni mwizi tu kama wengine. Ukwepaji kulipa kodi ni mwizi tu kama wengine. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Mwananchi. Na changamoto za ukusanyaji wa mapato ya halmashauri. Ndani ya gazeti lako kuna jarida la uchumi, changamoto za ukusanyaji wa mapato ya halmashauri. Lakini vita vya Mpina mawaziri bungeni bado mbichi. Vita vya Mpina mawaziri bungeni bado mbichi. Lakini kupaa gharama za usafirishaji mizigo, serikali yaingilia kupoza makali. Kupaa gharama za usafirishaji mizigo, serikali yaingia kupoza makali, yatangaza hatua tatu haraka kuzuia mwananchi kuumizwa bei ya bidhaa muhimu. Wasafirishaji wafurika wakisema hakuna kilichofanyika mpaka sasa. Na kinachosubiriwa SGR, agizo la Rais Samia likikaribia. Kilichosubiriwa SGR, agizo la Rais Samia likikaribia. Lakini Dr. Bagonza, hata viongozi wa dini wana matatizo yao. Huyo ni Dr. Bagonza atoa neno asema hata viongozi wa dini wana matatizo yao. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Mwananchi. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Na tukiachana gazeti la Mwananchi, tuangazie gazeti lako la Tanzania Leo. Kwenye gazeti la Tanzania Leo linaanza na habari ukurasa wa pili, Mavunde, mabadiliko sheria madini kuwabeba wa Tanzania. Huyo ni Anthony Mavunde asema mabadiliko ya sheria za madini kuwabeba wa Tanzania. Hiyo ni habari ukurasa wa pili wa gazeti lako la Tanzania Leo. Na mradi wa bilioni 22 wa muibua katibu mkuu atoa maelekezo. Mradi wa bilioni 22 wa muibua katibu mkuu atoa maelekezo. Na ukurasa wa tatu wa gazeti lako la Tanzania Leo, Chalamila na wafanyabiashara lipeni kodi, toeni risiti za EFD. Huyo ni Chalamila asema wafanyabiashara lipeni kodi na toeni risiti. Lakini Samia kuongoza baraza la Afrika. Hiyo ni habari kubwa ndani ya gazeti lako la Tanzania Leo. Samia kuongoza baraza la Afrika, apewa heshima kwa kuimarisha diplomasia. Wageni 120 kushiriki mkutano Dar es Salaam Mei 25. Hiyo ni habari ukurasa wa tatu. Na Tasafu ya wapa matumaini wanufaika wapya. Tasafu ya wapa matumaini wanufaika wapya. Kuna nini ndani ya Tasafu? Basi gazeti lako la Tanzania Leo lina habari kwa kina. Uhalifu wa watoto, damu chafu waibuka Mpanda. Uhalifu wa watoto, damu chafu waibuka Mpanda ni wa miaka 7 hadi 8, mmoja achoma moto, polisi ya kamata 44, lakini walikuwa kwa bibi na babu. 44 mpaka 20 waliokuwa kwa bibi na babu. Huo ni uhalifu wa watoto wanajiita damu chafu waibuka Mpanda. Hiyo ni habari kubwa kwenye gazeti lako la Tanzania Leo. Na gazeti la Majira asubuhi ya leo linaandika Rais Samia na mfululizo wa tuzo za kimataifa kutambua uongozi wake. Lakini TANROADS Lindi yarejesha mawasiliano barabara ya Kilwa Masoko na Nangurukuru. Hiyo ni TANROADS Lindi yarejesha barabara au rejesha mawasiliano ya barabara ya Kilwa Masoko na Nangurukuru. Lakini Samia aridhia maombi la Umoja wa Mataifa. Samia aridhia ombi la Umoja wa Mataifa ni la kuwa mwenyeji wa kuongoza maadhimisho ya miaka 20 tangu kuanzishwa Baraza la Amani na Usalama la AU, kuhudhuriwa na marais wastaafu. Hiyo ni habari endelea ukurasa wa 4. Lakini mabadiliko ya sheria za madini yaboresha mazingira ya uwekezaji. Mabadiliko ya sheria za madini yaboresha mazingira ya uwekezaji. Lakini aburuzwa mahakamani akidaiwa kufanya mapenzi na mwanaye. Ukistaajabu ya Musa utayaona ya Firauni. Aburuzwa mahakamani akidaiwa kufanya mapenzi na mwanaye. Lakini PPAA kutumia kanuni za rufaa za ununuzi Julai. PPAA kutumia kanuni za rufaa za ununuzi Julai. Hiyo ni habari ukurasa wa 4 wa gazeti lako la Majira. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Lakini ukurasa wa 10 mpaka 11, dhamira ya dhati ya Rais Samia inavyofanikisha vita dawa za kulevya. Hiyo ni habari ukurasa wa 10 mpaka wa 11, dhamira ya dhati ya Rais Samia inavyofanikisha vita dawa za kulevya. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Majira.
Na kwenye gazeti lako la Dira asubuhi ya leo, Dira ya Mtanzania inaanza na habari inayosema TANROADS Lindi yarejesha mawasiliano barabara ya Kilwa Masoko na Nangurukuru Liwale. Hiyo ni habari ukurasa wa 4. NHC yajivunia utekelezaji wa nyumba 5,000 za Samia Housing Scheme. Au ni NHC yajivunia utekelezaji wa nyumba 5,000 za Samia Housing Scheme. Lakini habari kubwa kwenye gazeti la Dira, Wizara ya Maliasili yavumbua bomu la kufukuza tembo. Wizara ya Maliasili yavumbua bomu la kufukuza tembo. Ni utekelezaji wa maelekezo ya Rais Samia alivyoitaka wizara kumaliza changamoto hiyo. Kamati ya bunge yaipa heko kwa ubunifu huo. Waziri Angellah Kairuki apokea mabomu 4,000 yaliyotengenezwa na shirika la Mzinga Morogoro. Hiyo ni habari kubwa kwenye gazeti lako la Dira. Hayo ni mabomu kwa ajili ya kufukuza tembo. Ni Waziri Kairuki apokea mabomu 4,000 yaliyotengenezwa na shirika la Mzinga Morogoro. Lakini Waziri Mkenda ateta na makamu mkuu wa chuo kikuu cha hapa. Waziri Mkenda ateta na makamu mkuu wa chuo kikuu cha hapa. Hiyo ni habari ukurasa wa 3. Dr. Dimwa awataka wajumbe CCM wafanye kufanya kazi kwa ubunifu. Huyo ni Dr. Dimwa awataka wajumbe CCM kufanya kazi kwa ubunifu. Hiyo ni habari ukurasa wa 4 ndani ya gazeti lako la Dira. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Lakini kwenye gazeti la Wamachinga na lenyewe asubuhi ya leo linaanza na habari ukurasa wa 4. Kiongozi mkuu Irani aongoza ibada ya mazishi rais aliyepoteza maisha kwa ajali ya helikopta. Lakini Kitila aeleza Rais Samia anavyoifungua nchi. Huyo ni Kitila Mkumbo aeleza Rais Samia anavyoifungua nchi. Aihakikishia bunge kwamba mradi kituo cha biashara Ubungo hautatatua soko la Kariakoo, hautaua soko la Kariakoo. Kumradhi, nasema alihakikishia bunge kwamba mradi wa kituo cha biashara Ubungo hautaua soko la Kariakoo. Lakini TIC yasajili miradi 5,026 ya viwanda. Kigoma kuwa kituo cha biashara kwa DRC, Burundi na Rwanda. TIC yasajili miradi 5,026 ya viwanda, Kigoma kuwa kituo cha biashara kwa DRC, Burundi pamoja na Rwanda. Lakini mabadiliko ya sheria ya madini ya wainua wa Tanzania. Mabadiliko ya sheria ya madini ya wainua wa Tanzania. Huku ukurasa wa 3 ni Mchengerwa atishia kuvunja mabaraza ya madiwani. Huyo ni Waziri TAMISEMI. Mchengerwa atishia kuvunja mabaraza ya madiwani. Hiyo ni habari kubwa ndani ya gazeti lako la Wamachinga sauti ya wanyonge. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Na kwenye gazeti la Habari Leo kuna nini asubuhi ya leo? Na lenyewe linaanza na habari inayosema wanafunzi watatu wafa wakiogelea. Hiyo ni habari ukurasa 16, wanafunzi watatu wafa maji wakiogelea. Samia kuongoza viongozi Afrika kujadili amani. Hiyo ni habari ukurasa wa 2. Lakini ukurasa wa 3, TAMISEMI yaagiza MRC ukarabati barabara. TAMISEMI yaagiza MRC ukarabati wa barabara. Hiyo ni habari ukurasa wa 3. Huku ukurasa wa 4, Umi tumewekeza hedhi isikwamishe masomo. Huyo ni Ummy Mwalimu asema tumewekeza hedhi isikwamishe masomo. Hiyo ni habari ukurasa wa 4 gazeti lako la Habari Leo. Na habari kubwa ndani ya gazeti lako la Habari Leo kabisa kurasa za mbele ni serikali ya charuka makusanyo ya kodi. Serikali ya charuka makusanyo ya kodi. TRA yaagizwa isicheke na wasiotaka kulipa kodi. TRA yaagizwa isicheke na wasiotaka kulipa kodi. Hiyo ni habari ukurasa wa 2. Mahakama yatoa hati talaka. Mahakama yatoa hati talaka 4400, kumradhi nasema mahakama yatoa hati talaka 444 kwa miezi 4. Hiyo ni mahakama yatoa hati talaka 444 miezi 4. Hiyo ni habari ukurasa wa 2 ndani ya gazeti lako la Habari Leo. Waliokiri makosa warudisha serikalini bilioni 55. Waliokiri makosa warudisha serikalini bilioni 55. Hiyo ni habari ukurasa wa 7 wa gazeti lako la Habari Leo. Na kwenye gazeti la Mwanahabari, gazeti bora kabisa na lenyewe kurasa za mbele linaanza na habari ukurasa wa 3, polisi lapongezwa kwa kudhibiti uhalifu. Polisi yapongezwa kwa kudhibiti uhalifu. Maliasili yapongezwa kwa kuvumbua bomu la kufukuza tembo. Hiyo ni habari ukurasa wa 4. Maliasili yapongezwa kwa kuvumbua bomu la kufukuza tembo. Nitavunja baraza la madiwani yenye mivutano. Huyo ni Mchengerwa asema nitavunja mabaraza ya madiwani yenye mivutano. Lakini Dr. Kitila awatoa hofu wa bunge, soko la Kariakoo halitakufa. Huyo ni Dr. Kitila Mkumbo Awatoa hofu wa bunge soko la Kariakoo halitakufa, asema ni kutokana na uwepo wa kituo cha biashara cha kimataifa ambacho kinajengwa Ubungo cha East Africa Logistic Business Center. Wadau wahofia kufa kwa soko la Kariakoo, lakini Dr. Kitila atoa neno na kuwatoa hofu wa bunge kwamba soko la Kariakoo halitakufa. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Mwanahabari, pata nakala yako kwa habari kwa kina. Na gazeti la Taifa Tanzania na lenyewe kurasa za mbele, Wizara ya Maliasili na Utalii yagundua bomu. Tanzania shiriki kongamano la maji duniani. Serikali yatoa milioni 800 kurejesha miundombinu ya barabara ya Malinyi. Ni milioni 800 kurejesha barabara ya Malinyi. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Taifa Tanzania, uzalendo kwanza. Lakini gazeti la Uhuru, kishindo kipya sekta ya madini. Kishindo kipya sekta ya madini, mifuko ya plastiki ya watia matatani watu 156 Zanzibar. Lakini viwanda vinane vikubwa duniani kuwekeza nchini. Heka zaidi ya 1000 na 10,000. Kumradhi, habari inasema Askofu Malasusa akumbusha kuandika wosia. Januari, Tanzania kitovu cha ukombozi barani Afrika. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Uhuru. Lakini aliyeua ndugu wawili kunyongwa hadi kufa. Aliyeua ndugu wawili kunyongwa hadi kufa. Serikali yaanza uchunguzi kuzama kwa meli ya MV Clarias. Serikali yaanza uchunguzi kuzama kwa meli ya MV Clarias. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Uhuru. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Na kwenye gazeti la Zanzibar Leo na lenye kurasa za mbele inaandika maofisa uhamiaji wa vishwa nishani. Maofisa uhamiaji wa vishwa nishani. Dr. Mwinyi ateua meneja mkuu Zeko. Dr. Mwinyi ateua meneja mkuu Zeko. Dr. Samia kuongoza maadhimisho ya Baraza la Amani Afrika. Serikali kujenga kituo kipya cha mafunzo Hanyengwa. Serikali kujenga kituo kipya cha mafunzo Hanyengwa. Lakini msajili wa hazina ahidi kushirikiana na ATCL. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Zanzibar Leo. Na gazeti la Uelekeo na lenyewe asubuhi ya leo kwenye habari kubwa zokipewa kipaumbele inaandika Rais Samia apewa tano kwa mazingira bora ya uwekezaji. GGML yashindwa kujizuia yatoa tamko. Mchengerwa acharuka, madiwani nchini wawekwa roho juu. Lakini TANROADS yarejesha barabara zilizokatika. Hiyo ni habari kubwa ndani ya gazeti lako la Uelekeo. Lepata nakala yako kwa habari ya kwa kina. Na tukiachana na kurasa za mbele za magazeti nchini Tanzania, tuangazie sasa kwenye michezo. Tunaanza na gazeti lako la Mwanaspoti. Saa 7 za boka mezani Yanga. Saa 7 za boka mezani Yanga. Lakini Simba yafika bei kwa Mzamiru. Simba yafika bei kwa Mzamiru Yasini Selemba. Hiyo ni habari ndani ya gazeti lako la Mwanaspoti. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Na tukiachana na gazeti la michezo, gazeti la Mwanaspoti, tuangazie kwenye gazeti lako la Uelekeo na lenye linaandika Abdelhak Benchikha hakutatendea haki Simba, hakuitendea haki Simba. Ni nini kimeibuka? Basi gazeti lako la Uelekeo lina majibu hayo kwa kina. Kama kawa, Yanga yaibamiza Dodoma Jiji, yakiri Azizi Ki hajasaini mkataba mpya. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Uelekeo, pata nakala yako kwa habari kwa kina. Lakini kwenye gazeti la Zanzibar Leo kwenye michezo, Yanga yaendeleza kugawa dozi, Yanga Azam kucheza fainali Amani Zanzibar, ngome hali tete ligi kuu. Hiyo ni habari kwenye gazeti la Zanzibar Leo kurasa za michezo. Lakini kwenye Uhuru, Azizi Ki amtimulia vumbi Faisali. Azizi Ki amtimulia vumbi Feitoto. Mgunda apania pointi 6 za ligi kuu bara. Lakini kimataifa, Ronaldo kuiongoza Ureno Euro 2024. Na gazeti lako la Taifa Tanzania, ushauri wa Manara wafanyiwa kazi, TFF yahamisha fainali ya shirikisho. Yanga wathibitisha Azizi Ki hajasaini kuongeza mkataba. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Taifa Tanzania. Lakini gazeti la Mwanahabari kwenye michezo linaandika Yanga yaendeleza ubabe kwa Dodoma Jiji, yaichapa goli 4-0 uwanja wa Jamhuri Dodoma. Fainali ya shirikisho kupigwa Juni 2 Zanzibar. Fainali shirikisho kupigwa Juni 2 Zanzibar. Lakini kimataifa, Man City ya muinda kipa Anderson. Man City ya muinda kipa Anderson. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Mwanahabari kwenye kurasa za michezo. Lakini gazeti la Habari Leo kwenye michezo naandika Yanga yaendeleza kutoa dozi. Fainali la kombe la FA sasa ni Amani. Simba nguvu zote michezo iliyobaki. Hiyo ni habari kubwa kwenye gazeti lako la Habari Leo Kurasa za michezo. Na gazeti la Machinga, Aziz Ki ampiku Feitoto kwa mabao. TFF yapeleka fainali CRDB Amani Zanzibar. Amazulu yamtaka kumsajili Baraka Majogoro. Hiyo ni timu South Africa. Amazulu yataka kumsajili Baraka Majogoro. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Machinga. Na gazeti la Dira kwenye michezo, Simba yaipeleka KMC Arusha. Simba yaipeleka KMC Arusha. Yanga yaitandika Dodoma Jiji goli 4-0. Lakini Mwigulu amvalisha skafu ya heshima Rose Muhando. Hapo ni kwenye burudani. Huyo ni Mwigulu Nchemba amvalisha skafu ya heshima Rose Muhando. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Dira. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Na kwenye gazeti la Majira, NBC Benki yaiandalia Yanga sherehe za ubingwa kwa Mkapa. NBC Benki yaiandalia Yanga sherehe za ubingwa kwa Mkapa. Gwaride la ubingwa la anza Dodoma, Azizi Ki azidi kutakata. Fainali kombe la FA kupigwa Amaan Complex Zanzibar. Simba KMC kuchezwa Sheikh Amri Abeid. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Majira. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Na kwenye gazeti la Tanzania Leo, Mgunda Chasambi ni hazina ya taifa. Mgunda asema Chasambi ni hazina ya taifa. Azizi Ki ang'ara Yanga ikishinda goli 4-0. Lakini Chama out kikosini Zambia. Kombe Yanga kutembezwa kwa chopa mitaani. Kombe la Yanga la kutembezwa kwa chopa mitaani. Azizi Ki mguu nje ndani kubaki. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Tanzania Leo. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Na gazeti ya Tanzania Leo ndio inatufungia usomaji wa magazeti kwa asubuhi ya leo. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Asanteni kwa usikilizaji mwema na kwaherini, asubuhi njema.